Ni msimu huu, ni msimu bado tunakumbuka Pentekoste. Tuko msimu wa Pentekoste. Amina. Tuko msimu wa Pentekoste, na kinachofikiriwa sana kwa Pentekoste, neno Pentekoste ni siku ya 50. Na huko nyuma kulikuwa na sikukuu ambayo inafanyika siku 50 baada ya Pasaka, ambayo sasa hivi tunakumbuka ujio wa nani? Wa Roho Mtakatifu na mwanzo wa kanisa. Siku hiyo kulikuwa na badiliko kubwa sana, na katika jambo la ajabu sana ambacho wengi watu kitafakari, Mungu aliwahi kuandaa mkutano wa Injili wa siku moja, lakini maandalizi ya Mungu aliwaandaa huo mkutano wa siku hii kwa maandalizi ya miaka zaidi ya 1500. Sisi watu tunaandaa mikutano Injili kwa siku ngapi? Miezi au siku? Mungu aliandaa mkutano wa siku moja wenye matokeo makubwa, lakini kwa miaka zaidi ya 1500 anaandaa mkutano wa siku moja ambao ulifanyika siku ya nini? Ya Pentekoste. Na ndio maana mkutano ule uliandaliwa utokee ufanyike Yerusalemu. Wanafunzi wake aliowaacha akiwaambia wangoje ahadi ya Roho, wengi wao karibu wote walikuwa wenyeji wa jimbo la Galilaya, na mji wao mkubwa ulikuwa Kapernaumu. Lakini akawaambia wasimsubirie Roho Kapernaumu, wasimsubirie Roho Galilaya. Akawaambia msitoke humu mjini hadi mvikwe uwezo utokao juu. Kwa sababu gani? Mpango wa Mungu ulikuwa ameandaa crusade au mkutano wa Injili kwa muda wa miaka 1500 utakaofanyika Yerusalemu, na waimba pambio walikuwa ni wao wenyewe bila hata kujijua. Kwaya ni wao na kwaya master ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo waambie wasikae. Sasa siku wako wapo wanazubazubaa pale, wanashika hapa na pale, wanaombaomba, hawana hata uhakika nini wakifanya. Kwaya master alishuka. Amina. Wakaanza sijui waliimba, ila Biblia inasema wakanena kwa lugha zingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Lakini walikuwa wanaongea sifa za Mungu, walikuwa wanaongea matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo sasa ina maana hii ilikuwa ni ibada fulani ya kumwabudu Mungu kwa kusifu matendo yake makuu kwa lugha mbalimbali. Watu wakaanza kukusanyika kwa ajili ya ile kwaya, kwa ajili ya yale maajabu yanayotendeka, kwa sababu tayari kipindi msimu ule Wayahudi kutoka mataifa mbalimbali walikuwa wanakuja kwa ajili ya ibada, walikuwa wanakuja tangu wakati wa Pasaka kusherehekea sikukuu ambazo walikuwa hawaruhusiwi kusherehekea mahali pengine kokote isipokuwa Yerusalemu. Kwa hiyo maelfu kwa maelfu walikuwa wako kwenye mji. Mungu aliwakusanya kupitia mfumo wa maagizo ya kale ya Agano la Kale. Ndio ilikuwa njia yake ya kutayarisha ule mkutano. Kwa sababu aliwaagiza wote wakusanyike Yerusalemu. Halafu nyumba waliokutana ni ile ambayo chumba cha juu ambacho waliandaa Pasaka siku ya mwisho, siku ya wakala Yesu kwa chumba cha juu. Kwa hiyo ilikuwa ni mahali pazuri, sauti inaweza ikaenda umbali mrefu kwa sababu inatokea eneo la juu. Alafu watu waliwajua kabisa hili kundi ni la watu wa Galilaya, maana ndio alikuwa anafuatana Yesu mara kwa mara, na hicho chumba alikuwa anakitumia mara nyingi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona tukio hilo linatokea la Pentekoste, na siku hiyo hiyo Petro alihubiri, watu wangapi wakaokoka? 3,000.
Na baada ya hapo ukawa mtaji wa kuanzia, kanisa likaanza kuendelea mara kwa kasi kuenea. Hiyo ndio kumbukumbu kuu ya nini? Ya Pentekoste. Na tunaona matokeo makubwa ya ujio wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Na kanisa liendelea kuenea kwa njia mbalimbali, lakini nguvu iliyokuwa ilifanya lienee kwa kasi ilikuwa ya Roho Mtakatifu. Amina. Kwa nini nimezungumza hivi na wakati hata sitahubiri mstari huo, ila kwa sasa tu kwenye msimu ninachotaka kukiongea leo, wa Pentekoste tunajaa nguvu za Roho na tuna uwezo wa kunena kwa lugha, lakini hatuyaoni matokeo makubwa. Hatuyaoni matokeo makubwa. Wangapi wanataka kuyaona matokeo makubwa? Basi na watu wa kuwahubiri. Kama watu wanataka matokeo makubwa, nina watu wa kuwahubiri. Tunayo matokeo makubwa tunaona yanaanza kutokea kwenye kanisa tangu Pentekoste, yakisababishwa na Roho Mtakatifu. Leo Roho Mtakatifu tunaye, lakini hatuna matokeo makubwa. Swali linakuja, tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi? Wakati wa ujenzi wa hekalu la kale, Zerubabeli alipewa kazi ya kujenga hekalu. Alitokea kwenye uhamisho wa Babeli akiwa na kundi la watu maskini. Amepewa akaja Yerusalemu kuanza kujenga. Alipewa sehemu ya hazina ya mfalme, mtaji kidogo. Alipoweka msingi ambao kwanza ni dhaifu kuliko wa kwanza, pesa zote zikaisha, dhahabu yote aliyopewa kwenye hazina ya mfalme ikaisha, kuta hazijasimama. Watu walionao waliokusanyika ni maskini. Akavunjika moyo, akaanza kufadhaika, akawa katika hali ya kukata tamaa. Kazi ni kubwa, hana watu, hana pesa, hana mtaji, anafanyaje? Mungu akamtuma Nabii Zakaria, mwambie Zerubabeli, si kwa nguvu wala kwa uwezo, isipokuwa kwa Roho wangu, asema Bwana. Zerubabeli alikuwa anahitaji pesa, alikuwa anahitaji dhahabu. Mungu anasema si kwa nguvu bali kwa Roho, kwani Roho ni dhahabu. Kwani Roho ni dhahabu. Sasa ukija kuangalia, na maana kwamba Roho Mtakatifu amebeba majawabu juu ya changamoto za aina zote, iwe ni fedha, iwe ni taaluma, iwe ni ujuzi, iwe ni maarifa, iwe nguvu kazi, iwe watu. Roho amebeba jawabu. Anaambiwa usifadhaike, si kwa nguvu wala kwa uwezo, bali kwa Roho wa Bwana. Halafu Mungu akaonyesha kwa neno la nabii kwamba lile tatizo ni kama mlima mkubwa, lakini anasema ewe mlima mkubwa, u nani mbele ya Zerubabeli? Kama Zerubabeli ni chombo cha Mungu ambaye Roho yuko juu yake, hakutakuwa na mlima utakaosimama mbele ya Zerubabeli. Inakuwaje sisi tuna Roho, milima inasimama? Inakuwaje sisi tuna Roho, changamoto zinatuzuia kufikia malengo ya kimungu? Nini tatizo? Amen. Kwa hiyo sasa kitu fulani kinabidi tuanze kufikiri kwamba kuna mahali fulani tunahitaji kupangalia vizuri.
Kuna mahali fulani tunahitaji kupatazama vizuri. Nilikuwa namwangalia mtu mmoja, naomba tumwangalie. Fungua sura ya 17 katika Wafalme wa Kwanza. Tasoma mstari hasa mmoja, mstari wa kwanza. Umeufikia? Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Naomba soma nyuma yangu. Kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo,
Kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo,
ambaye ninasimama mbele zake,
ambaye ninasimama mbele,
hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii
hakutakuwa na umande wala mvua miaka ila
ila kwa neno langu. Kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo,
kama Bwana Mungu wa Israeli
ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii
ambaye ninasimama hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii
ila kwa neno langu.
ila
Amen. Wakati mwingine huwa nachukua muda nakupa vidokezo ambavyo na kulazimisha ufuatane na mimi mpaka mwisho ili tuviunge kutengeneza kitu. Huyu mzee nabii Eliya anatokea ghafla kwa mfalme Ahabu. Hatuambiwi alizaliwa wapi, alikulia wapi, baba yake ni nani, alikuwa anafanya nini. Yaani ghafla anatokea Mungu anakojua wapi. Ingawa watu wa wenyeji wa wageni wa Gileadi, tena ni mgeni kwenye eneo. Maneno muhimu ya kuangalia, anasimama mbele ya mfalme Ahabu, anasema kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nasimama mbele zake. Nataka kuelewa maneno yafuatayo. Kusimama mbele za Bwana kuna maanisha nini? Yeye anasema anasimama mbele za Bwana. Neno hili kusimama mbele za Bwana sio maana yake mtu amesimama kama askari mbele za Bwana. Linamaanisha ambaye muda wake wote hana muda wa kukaa chini, anatumika mbele za Bwana. Ndio neno hili kusimama, maanake hana muda wa kukaa chini, anamsikiliza Bwana, kalete maji, piga deki, fanya hivi, upanga hiki nini, yuko tu na yuko, hana shughuli nyingine, anasimama mbele za Bwana. Sasa leo ametoka mbele za Bwana kwenda kwa Ahabu, anamwambia hakutakuwa na mvua wala umande kwa miaka hii isipokuwa kwa neno langu. Halafu tayari hapo anatuonyesha kwamba kile ambacho yeye anakiwakilisha kinatoka kwa yule Mungu ambaye mbele zake anasimama. Ana agizo ambalo ana uhakika nalo, na tena limefungwa, na tena anajua ni yeye peke yake aliyepewa agizo hili. Maana anasema hakutakuwa na mvua wala umande miaka hii isipokuwa kwa neno langu.
Hatatokea nabii mwingine wa aina yoyote atakayebadilisha lile neno. Hakuna mtu mwingine aliyotumwa kuleta ujumbe huu isipokuwa mimi. Kwa hiyo mpaka tena nitakapokuja kwa zamu ambaye huyu Mungu nayemwakilisha ataniambia nilete neno jingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali linakuja, je, mvua ilinyesha haikunyesha? Nyesha, mvua ilinyesha haikunyesha? Na kweli haikunyesha. Bwana asifiwe sana. Sasa swali kubwa ambalo najiuliza sana, hivi sisi tunasimama mbele za Mungu? Tunaishi kwenye maisha, tunajua chochote Mungu anachokifikiri? Sisi wa Pentekoste, Bwana asifiwe sana, Roho yuko ndani yetu. Je, tunajua chochote hata anachowaza Mungu? Kwa hiyo kuna shida ambayo tunayo, kisa kwani hatupate matokeo makubwa. Hatujui hata Mungu anawaza nini. Hatujui hata Mungu anawaza nini. Ni kwa nini muda wetu wa kusimama mbele za Bwana ni mdogo? Utayari wa kusimama mbele za Bwana ni mdogo. Sijui kama mnanielewa. Wewe ukitaka kujua kwamba sisi muda na Mungu hatuna, ndio ibada ya Jumatano. Mnakutana Jumatano, Juma ngapi na Juma ngapi? Na Ijumaa. Ukitaka kuona hatuna muda na Mungu, njoo siku ya Jumatano. Ukitaka kuona hatuna muda ya kufunga, halafu tutakutana kila siku kwa ajili ya maombi. Tumefunga lakini tuna muda na Bwana. Wangapi wanakuja siku hiyo? Siwataki wanyoshe mikono. Wangapi wanaacha kila kitu ili waje kwenye mkutano na Mungu? Wangapi wanatoa muda wao wamtumikie Mungu kwa nguvu zao? Hivi hapa mnajenga kanisa, kuna watu wanatoa pesa, kuna watu wana maisha ambayo muda wa kazi mikono wana kwa sababu na kazi ambazo zimewafunga, lakini wanatoa pesa zao. Lakini kuna watu pesa hawana za kutoa, lakini hata muda wa kuja kubeba hata tofali au kusogeza hiki hawana. Pesa hawana, hawezi kutoa. Mikono wanayo, lakini hawataki kubeba hata tofali. Wapo hapo hapa. Labda hapa wapo. Wapo hapo. Na wamejaa roho. Roho hawaambii kwenda kubeba tofali. Roho hawaambii wakachanganye zege mpaka mashine ipatikane. Nisiangalia zile kokoto nikasema hizi kokoto sio kubwa sana mpaka zidai mashine. Wanaume wanaanza kuzichanganya. Mimi wanawaza hivi kwenye kanisa, wale wenye hela watupe hela tununulie material. Tuliobaki tusio na hela tutaweka nguvu zetu, tunaigeuza hiyo material iwe kitu. Hela itanunua saruji ambayo hatuwezi kuitengeneza wenyewe, itanunua vitu ambavyo hatuna uwezo wayo, lakini kuichanganya ni mkono tu, hatumlipi mtu hela. Amina. Sasa mimi siotoa hela, nikija kuchanganya sitakiwi nilipwe hela. Kama nitalipwa hela itabidi utoe hela. Huwezi ukawa wakili wa Mungu na nguvu zake hadi umekuwa mtumishi wa Mungu na mali zako na nguvu zako na muda wako.
Kama mnanipata? Huwezi ukatumia nguvu za Mungu ambazo utapata sifa kwamba umetumika, Mungu ameonekana na wewe, Mungu akitukuzwa kupitia kwako na wewe kaheshimu na kapata. Hivi Mungu ukafika mtu ukaweka mikono kwa mlemavu, mtoto wa tajiri au alikuwa kiwete akatembea, unafikiri huyo tajiri atakutazamaje? Pamoja na kwamba umemwambia Mungu amefanya kazi, je, wewe chombo chake hata kuhudumia vizuri? Huyu aliombea mwanangu ni alikuwa, yani alikuwa si mtu, lakini tangu alikuwa aniombea anatembea, ni atakuwasa vizuri, hawezi kukuacha kwenye shida, maana wewe ulitumika kuleta baraka kwenye nyumba yake. Sasa sisi tumejaa Roho, tungetarajia matendo ya Mungu tuyaone, nguvu za Mungu tuzione, madhihirisho ya Mungu tuyaone. Mungu hataruhusu madhihirisho yake hadi tumefaulu kutumia resources, fursa tulizo nazo kwa utumishi wa Mungu. Mwambia kwamba anasema ambaye nasimama. Neno kusimama, anatumika kwa bidii bila kuchoka. Muda wake wote uko kwa Bwana, nguvu zake ametoka kwa Bwana, heshima yake ametoka kwa Bwana, mali zake ametoka kwa Bwana, kila kitu. Anajitambulisha kama mtu ambaye anasimama mbele za Bwana. Ni maanake ni kama Bwana yuko mezani, yeye anahudumia maji ya kunawa, kusafisha, kuleta vyombo, kupika chakula na kumletea Bwana ili Bwana afurahi. Alafu wakati Bwana anakula, yeye amesimama hali anangojea, je, nini kimepungua pale mezani? Kumesahaulika nini? Alete kijiko, alete uma, au kuna kitu gani kimepungua? Ndio kuhudumu mezani. Sasa hivi hatuna wahudumu mezani ambao kwa Kiingereza wanaitwa waiters. Kwenye migahawa mikubwa unapokuwa kunakuwa na watu wanasimama, anaweza kuwa amekuhudumia, lakini wengine anakupitia tena anakuuliza, vipi chakula kizuri? Unakionaje? Kuna kitu kina hitilafu? Wale mawaiters wanataka kujua kama kuna shida kwenye huduma yao warekebishe. Mawaiter hao kukiwa na shida au unataka kuongeza, unamwona amesi yuko jirani, nahitaji na hiki, anafuata anakuletea. Hao wanaitwa waiter, huwa hawakai chini. Ingawa migawa yetu hatuna mawaiter, tuna watu wajinga jinga tu hapa, hata wajue, hawajui hata kuhudumia wageni, yaani hakuna customer care wanaita. Wajinga jinga tu. Ni kwa sababu wako kutumikia njaa zao, mwenye mgawa naye na njaa tupu, wahudumu nao njaa tupu, yaani hawaelewi hata wanafanya. Wakati wanaojua kuitafuta pesa ya mtu akupe wewe, lazima utumie kila namna ya kumshawishi. Utakuwa wewe mtumwa ajisikie yeye ni bwana mkubwa sana, akavimba kichwa ili na kesho akuletee hela. Wewe unataka tu akuletee hela. Waiter hakaagi chini. Kwa hiyo Eliya alikuwa waiter wa Mungu. Tunataka Mungu aachilie nguvu zake, sisi tuwe mawaiter wa Mungu. Tuwe mawaiter wa Mungu. Wewe mnanielewa? Alafu sina nafasi ya kuhubiri tena. Msiponielewa leo bahati mbaya sana. Wangapi wanataka kuziona nguvu za Mungu zafanya kazi? Anza kutumia nguvu zako kwa ajili ya Mungu. Sawa? Anza kutumia mali zako kwa ajili ya Mungu. Tumia muda wako wote kwa ajili ya Mungu. Kila kitu anza, Mungu mweke kwanza. Amina. Alafu Yesu alisemaje? Tazama anasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu akanifungulia, nitaingia na naye nami nitakula na yeye. Kwa hiyo wote ni kulana. Ale vya kwetu, Kwanza, alafu na sisi tule, anufaike na vya kwetu kwanza kabla sisi hatujanufaika. Katika sisi Yesu na sisi nani tajiri? Katika sisi na Yesu nani ana shida? Katika sisi na Yesu nani mhitaji? Kwa hiyo sasa, lakini wanataka tumkaribishe kwenye umasikini wako, aje ale kile chako cha umasikini wako, aje ale kwanza. Yaani kabla hujaenda kwenye meza yake, mkaribishe kwenye meza yako. Kabla hujatumia pesa ya Yesu, mkaribishe mtu, anza kutumia pesa zako kumhudumia Yesu. Kabla hujatumia nguvu za Yesu, anza kumpe Yesu atumie nguvu zako kwanza. Sio kama kuna watu wananielewa. Kwa hiyo hiyo ndio itatuleta mahali udhaifu wetu ambao uwezo wetu ni udhaifu tu, hata tumejaa umaskini, tukampa Yesu kwanza. Tutakapokuwa tumekaribishwa kwenye meza yake, tutakapokuwa tunaonekana tukitoka kwenye meza yake, tutakapokuwa tumeshiba mezani pake, tutakuwa na mwonekano wa tofauti. Tutakapokuwa tunatembea kwenye nguvu zake, tutakuwa na utendaji wa tofauti. Tutakapokuwa tunatembea kwenye akili yake, tutakuwa na namna tofauti, kwa sababu tulimpa nafasi ya kwanza, akawa mshirika na sisi, atatuingiza na sisi kuwa mshirika wake. Amina. Tunaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume, tunafurahi tu kusikia kwamba ishara na ajabu zikafanyika kwa mikono mitume. Ikawa hata watu waliwaweka wagonjwa njiani ili kivuli cha Petro kiwaangukie, na kile kilichomwangukia alipata kupona. Amina. Hayo ndio tunapenda, lakini hatusomi watu waliwekeza kiasi gani kwa Mungu. Hatuangalii wala kutafakari hivi kwenye ujenzi wa nyumba hii wangapi wameuza viwanja vyao hapa Iringa wakaleta pesa yote ya thamani ya kiwanja wakaje kujenga nyumba. Wangapi wameuza angalau shamba moja, shamba la kwako, ukaleta thamani kwa ajili ya kujenga kanisa? Wangapi? Wangapi? Nani miongoni mwenu ameuza nyumba yake akaleta thamani yote kwa ajili ya ujenzi? Yupo? Ni wangapi wametoa mishahara yao yote ya mwezi mmoja, yote yote, kasoro fungu la 10? Wapo? Wapo? Siwaambie mfanye hivyo, tuelewe. Tulipokuwa katika kampeni hii kwetu ya miaka 10, kipindi hiki cha msimu wa Roho Mtakatifu, nilianza kuwafundisha watu fundisho moja. Nikawaambia hivi, kabla wale wanafunzi hawajajazwa na Roho, Yesu alianza kutengeneza kwanza viriba vipya, kwa sababu Yesu alishasema kwamba watu watii divai mpya kwenye viriba vya kale. Wakifanya hivyo, viriba vile hupasuka na divai humwagika. Lakini watu divai mpya kwa viriba, halafu vinafanyaje? Vyote vinahifadhika. Nione.
Niangalie kwenye Marko. Kuna kitu ambacho tunahitaji mabadiliko makubwa sana kwenye maisha yetu. Kwenye Marko sura ya 2 mstari wa 22. Kuna mtu amepata?
Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu. Ikiwa atia, ile divai mpya itavipasua viriba vile, divai ikamwagika, vile viriba vikaharibika. Bali hutia divai mpya katika viriba vipya.
Amina. Na sehemu nyingine naongezea neno vyote vinahifadhika. Amina. Hebu huu usemi niwaletee na ninyi. Kisema divai mpya, mtaitikia kwa viriba, viriba vipya kwa divai. Nikisema viriba vipya kwa divai mpya, mtasema vyote vinahifadhika. Divai mpya, viriba vipya, divai mpya kwa viriba vipya. Sasa Mungu anapokuja kwenye maisha yetu ni sawa na divai mpya. Anakuja na mipango yake, anakuja na mawazo yake. Mipango ya Mungu ni mikubwa, mawazo yake Mungu ni makubwa, mipaka ya Mungu ni makubwa, maono ya Mungu ni makubwa. Sisi ni wadogo. Je, tuko tayari? Yani kwa nikiazima Kiingereza, tuko flexible, tuko uwezo wa kuendana, kuvutwa, kupanuka, au tutapasuka? Tunaweza kweli kutembea na Mungu kama anavyotaka? Tunaweza kumwamini Mungu kwa viwango anavyotaka? Tunaweza kumwamini Mungu kwa kiwango cha kutoa mshahara wote na nikaishi? Je, tunaweza kumwamini Mungu kiasi cha kuuza uwanja wangu wote halafu nikatarajia Mungu ama atanipa uwanja mwingine hata asiponipa basi? Mungu akija atapata kibali kwenye maisha yetu, atakuta utayari wa kutembea na Mungu, atakuta utayari kwamba Mungu awe na uhakika akinipata mimi chochote anachotaka kukifanya kupitia kwangu kinawezekana. Kinawezekana. Mnamsikia vizuri? Hatutaona matokeo makubwa ya utendaji wa Mungu au wa madhihirisho ya Roho hadi Mungu amekuwa na nguvu za utawala, za umiliki juu ya maisha na mali zetu. Awe na usemi wa mwisho, hata kama utatugharimu, hata kama utatuumiza, hata kama tutaonekana tunafilisiwa, hata kama tutia mashakani. Je, tuko tayari mradi tuna uhakika Mungu anakutupeleka kule? Tuna huo utayari. Na ndio hali ya mabadiliko kwenye moyo kwa viriba vipya. Ni lazima mtu wa Mungu aufishe ubinafsi, aufishe umimi, achukue umimi, ubinafsi, auchukue msalaba alioambiwa abebe kila siku afuate, auchukue umimi wako kautundike pale. Hatutaziona nguvu za Mungu. Hatutaziona nguvu za Mungu. Hatutamwona Mungu mpaka tuingie kwenye imani inayohatarisha maisha yetu. Hadi tuingie kwenye viwango vya imani inayohatarisha maisha yetu. Hadi tuondoke kwenye kujihurumia, nitakula nini?
Watoto wangu wataendaje shule? Kama Mungu anahusika, anataka hata kama ni mshahara wako wote aone una utayari, halafu yaliyosalia unamwachia wewe, anajua. Kwani Eliya alikuwa anapofunga mvua hakujua kama na yeye anahitaji mvua? Hakujua kama anahitaji maji. Angekunywa maji ya nani? Angekula chakula cha nani? Kila alichokuwa ambacho kitaumiza Waisraeli, kitahatarisha maisha ya Waisraeli, kilikuwa kinahatarisha maisha yake mwenyewe. Yeye mwenyewe alikuwa katika hatari ile ile, alikuwa katika kitisho kile kile, alikuwa katika hofu ile ile. Aliwezaje atekeleze mkakati wa kimungu unaohatarisha maisha yake? Alikuwa ana imani kubwa kiasi cha kuhatarisha maisha yake, mradi ajenda ya Mungu ifanikiwe. Bado sijawaona watu. Bado sijawaona watu. Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Tunaobadilika ni sisi. Nataka hatumoni Mungu kwa sababu hajapata watu. Hey, hajapata watu. Nasema hivi, Mungu hajapata watu. Halafu niwaambie kwamba Mungu hana tabia ya kuvutana na watu kwenye utendaji wake. Niwaambie tu, mtu aliyoitwa kupeleka injili kwa mataifa wa kwanza alikuwa Petro. Tunamsoma kwenye Matendo 15. Anaeleza baada ya watu wa tohara kwenda kwenye kanisa la Antiokia kuanza kuwalazimisha Wakristo wa Antiokia watahiriwe kama Wayahudi wanavyotahiriwa. Na Paulo alikuwepo kule na Barnaba akasema watu wa mataifa hawahitaji kutahiriwa ili waokolewe. Kukawa na mvutano, wakapeleka shauri Yerusalemu. Petro anapoanza kutetea ile hoja ya mataifa kutotahiriwa, anasema ninyi mnajua hapo kwanza Mungu alituchagua alinichagua mimi miongoni mwenu kwamba mataifa isikie habari njema kwa kinywa changu. Amina. Lakini baadaye alikuwa kila wakati Petro ni kigeugeu, kwa sababu hakuwa tayari kulaumika na wale wa tohara. Mara nyingi alikuwa anarudi nyuma, anarudi nyuma. Mungu alipoona huyu hawezi kupeleka injili kwa mataifa, akamwacha abaki kwa watu wa tohara, akamwita Paulo. Amina. Nataka niwaambie kwamba Mungu hatang'ang'ania PHM ya Mtwivila. Kama mnataka PHM ya Mtwivila Mungu aonekane, badilikeni. Yaani hiyo ni lazima mbadilike. Hambadiliki, Mungu hatapoteza muda na nyinyi, atawacha tu na wokovu wa kwenda mbinguni usio na matokeo makubwa. Mbinguni mtaenda, ila matokeo makubwa mtakuwa mnasikiliza tu. Halafu mwisho kibaya kabisa, kibaya, atawachukua wajinga wajinga kama akina Boniface Mwamposa, wasio na elimu, wasio na maarifa. Alafu mtabaki tunaonika huyo nabii wa uongo, sio kakaaje kwa sababu nini? At least yuko nini? Yuko tayari kuona makubwa kama Mungu anaoona. Yuko flexible, yuko tayari kufanya vitu ambavyo sisi hatuko tayari. Hey, huwezi ukaona muujiza mkubwa hadi umehatarisha maisha yako. Hata yani hiyo yuko hivyo hivyo, kwa sababu Mungu hata anaweza kuambia hey, wewe unakumbuka Given anakumbuka wakati uko Ifakara alikuja mchungaji mmoja alitoka Kidodi, nafikiri kisha anza kusema ile hadithi umekumbuka.
Akaja pale kwangu nyumbani wakati na michango mingi ya ujenzi na michango yani mingi, ile michango imewafikia watu shingoni. Halafu yule mchungaji akasema, nimekuja kufata hela ya kiwanja, Mungu ameniambia nije kwako utanipa. Shilingi ngapi? Miaka 150,000. Kiwanja kinatakiwa, tumepata kiwanja kinataka 250,000, sisi tuna 100,000. Kwa hiyo tumepungukiwa 150,000. Mungu ameniambia nije kwako unipatie. Na mimi sina hizo hela na kanisa sina ujasiri wa kuambia tuchange tupate 150,000, wakati ulikuwa nyingi sana. Nikamwambia hivi, kama Mungu amekutuma upate 150,000 kwangu utapata. Ila kama Nilisikiaga umeme kuna corona. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mawazo yako hutapata. Nimwambie hivi, kama Mungu amekutuma utapata. Kama ni mawazo yako hutapata. Alafu nikamwambia kanisani, wewe utasalimia tu, usiseme jambo lolote, hayo niachie mimi. Bwana asifiwe sana. Nikawaambia kanisani kwamba huyu mtumishi wa Mungu ametoka sehemu fulani, eneo la Kidodi, eneo la Uislamu. Kupata kiwanja ni shida, kimeshapatikana. Tusipokipata huenda tusipate tena. Amepungukiwa 150,000. Na hapa siwezi kusema nini kwamba niitishe mchango, najua, lakini wasema mseme twafa sema nafa. Kwa hiyo hapa Mungu atakaye, nataka Mungu aseme na wewe, Mungu chochote pale, Mungu atakayesema nao utanipa hiyo hela. Chochote nipe tu, niambie Kidodi, najua hela hiyo ya kiwanja. Katika watu wote waliokuwepo ni watu hawa wawili. Mwalimu Kipilimba akatoa 20,000, Headmaster ule 20,000 kwa jasho. Na Given akatoa 100,000. Ni ngapi hizo? 120,000. Na yule alitaka 150,000 aliyotumwa na Mungu. Nitakupa vizuri ile story. Hebu niambie wewe Given njoo hapa. Kuna maiki nyingine? Ngoja tusaidie. Hebu tuambie ile 100,000 ulipata pataje na ilikuwa wapi, na ilikuwa inazubaa tu, ilikuwa yani ilikuwa ya ziada tu.
Bwana Yesu asifiwe. Naamini ninapofundisha mara nyingi huu mfano nimekuwa nikiutoa, si ndio jamani? Kwamba ile hela ilikuwa ya mwisho pale nyumbani, na wakati huo msomba alikuwa hajaokoka. Alikuwa ameniachia hiyo laki kwamba ya matumizi, lakini leo alikuwa kaniambia kaichukue. Nikamwambia bwana, kanisani wamesema napeleka hii laki, akaniambia shauri yako wewe pelekaga, tutajuaga na Mungu wako. Basi nilipopeleka, lakini nilikuwa nashuhudia kila siku kwamba Mungu alifanya muujiza mkubwa, tukapata hela nyingi siku ile. Mungu awabariki sana.
Amen. Yaani kwamba ninachotaka kusema Mungu na je, ngoja, samani. Alikuahidi kwa wakati anakuambia upeleke, alikuahidi atakupa hela nyingine. Umemaliza? Hakuahidi chochote. Anachokuambia lete, hasemi nitafanya nini. Hiyo shauri yako. Yatakopata shauri.
Lakini ana maana, anajua wewe unafahamu kwamba huyu Mungu mmoja anakupenda. La pili, ana akili timamu. La tatu, ana uwezo wote. Hayo ni mtaji wa kutosha. Anapenda kuaminiwa na kutumainiwa, lakini pia anapenda kuona watu wanaompenda kiasi cha kuwa tayari kufa kwa ajili yake. Kwa hataki bageni. Maana bageni rahisi sana. Manabii wetu wa uongo wanapenda sana bageni. Wanawahimiza watu, ukitoa imeandikwa utazidishiwa mara 100. Kwa hiyo wanakuwa na utoaji kwa sababu hatoi kwa sana mpenda Mungu, anatoa kwa sababu anajua 100,000 ikizidishwa atapata mamilioni. Anatoa kwa sana anataka mamilioni, sio kwa sana mpenda Mungu. Watu wanaobarikiwa sio wanaotoa kwa kutarajia miujiza mamilioni. Wanaobarikiwa ni wale wanaotoa bila kutarajia chochote. Je, uko tayari kuwa kiriba kipya? Huyu Eliya alikuwa kiriba kipya, kiriba kilicho tayari kwenda na Mungu. Alikuwa tayari kuhatarisha maisha yake, alikuwa tayari kufanya chochote. Bwana asifiwe sana. Mradi tu Mungu atukuzwe kupitia maisha ya Eliya, hata kama ni kufa, alikuwa tayari. Amina. Hatuwezi kuyaona matokeo makubwa ya kimungu mpaka tu watumishi wa Mungu kwanza. Tutumie mali zetu kwa ajili ya Mungu kwanza. Tutumie muda wetu wote kwa ajili ya Mungu kwanza. Tumpe nafasi ya kwanza hata maisha yetu ya dhabihu kwake. Mungu anufaike na maisha yetu, afaidike, atukuzwe, hata kama ni kwa kuumia kwetu. Ndipo Mungu ataanza kuonekana ukuu wake kwetu. Wakati mwingine ukinyamaza watu unakuwa umewahamisha, wanaingia kwenye mawazo na kwanza hizi gharama za kumfuata Yesu. Wangapi wako tayari kumwacha leo Yesu? Na kwa sababu Yesu ni mtata sana, eh? Ana madai makubwa sana, mimi siwezi. Wangapi wako tayari kuondoka? Wangapi? Wangapi wako tayari kuondoka? Eh? Hakuna hata mmoja yuko tayari kuondoka. Ah, jamani. Eh? Hao ndio mnasema twende wapi? Wangapi wako tayari kuwa kiriba kipya? Haleluya. Haleluya. Hebu nyosha mkono Mungu aone. Amina. Maana yake hapa Mungu mnamwambia, wewe Bwana mimi nipo tu. Wewe tutapambana tu, ukininyang'anya mshahara wangu wote mimi sawa tu. Eh? Sawa tu. Wangapi wako wanasema hivyo? Eh? Wengine bado viriba vya kale. Mimi mwisho wangu hapa. Siwezi kwenda zaidi ya hapa, mimi hapa tu. Mungu unisaidie tu niende mbinguni. Wanaotaka kuona matokeo makubwa lazima wawe viriba vipya. Nimwambie tu. Nimalizie kwa kukumbusha kwamba basi hatua ya kwanza kabisa tuanze kujifunza kuwa na muda wa kutosha na Mungu. Nilipokuwa kwenye shule ya wanafunzi ya Jumapili, nasema shule ya wanafunzi, sisi tuliacha kuita shule ya Jumapili kwa sababu wengine wanaona shule ya Jumapili ni watoto. Na sasa huku ni watu wazima, lakini hiyo shule inaenda kwenye shule, mnaita shule ya Jumapili. Haya. Nilipokuwa darasani leo kwenye shule ya Jumapili, mwalimu alitufundisha hivi namna ya kuwashinda manabii wa uongo, tulijue neno la Mungu sana. Sasa mimi niongezee pale, neno la Mungu halijulikani sawasawa wala kueleweka kwa kulisikia, bali kwa kuliishi. Kuliishi neno la Mungu ni kazi ngumu sana, ni kazi ngumu sana, na kulifanya neno liwe sehemu ya maisha yetu Ndio kuliishi. Neno likiwa sehemu ya maisha yako, hupati kazi kuliishi, lakini kulifanya liwe sehemu ni lazima ujilazimishe. Hatua ya kwanza kulitekeleza, kuliishi. Kwa mfano, neno kusamehe au kupenda, Mungu akikuingiza kwenye shule ataka uliishi lile neno, ataleta watu wakorofi, atakusogezea watu wakorofi na wenye chokochoko, ili akuone unawezaje kuishi na hao wakorofi na hao wenye chokochoko, na utakabiliaje mauzi yao, na je utaendelea kuwapenda na utafanya nini? Atawaleta hao. Ukiletewa hao, anza kutafuta kuliishi ile neno. Amina. Mtu akakuchokoza, ukamwambia mbona unanitendea hivi, akaongezea kukuudhi zaidi. Ukawita na mwingine wakusaidie, nao akawauzi pia. Halafu baadaye anasema hivi, unajua kwamba mtu mzima atishiwe nyao? Wewe ulikuwa unaniletea yule, ndio mnaniambia nini? Wote wajinga watupu, hamna lolote la kuniambia. Halafu anasimama na sali, unasimama unabaki mnafiki mkubwa huyu. Mungu hana shida na yule unayemwita mnafiki, ana shida na wewe mpaka upone. Anataka kuone huyu unamchukuaje. Amina. Kulikuwa na mtu mmoja mchungaji, siku nyingine usiniambie hubiri muda wote ule. Sasa mimi ni siku moja hata nikihubiri, nimekwambia nikihubiri vibaya hutanikaribisha tena. Hayo niwaambie jamani, mimi nawapenda, sifikiri naongea bure. Ninawatakia mema na nina uhakika ninachokisema. Kulikuwa na mtu mmoja, simtaji jina, nilikuwa sijui huruka yake. Ndio mara kwanza kukutana huruka ambayo haieleweki mawazo ya mengine, inaeleweka ya kwake tu. Tulienda naye Zimbabwe kusoma wote, tulianza kukosa naye Tanzania. Kisa kimoja, tulikuwa tunapita mahali tukaona wasichana walikuwa wanasoma Homecraft Mbeya, shule ya Katoliki. Akaangalia zile sare zao akasema, hawa yani ma uniform yao mabaya, ma uniform yao mabaya. Mimi nikamjibu hapa, wewe unataka mimi nijua nasema mzaha, na mimi nikamfanya mzaha. Je, wewe unataka wavae uniform nzuri, wapendeze, wapendwe? Yule bwana alinikasirikia kwa kauli hiyo tu. Sasa ingekuwa wewe ungenikasirikia? Wala hakutaka kuniuliza una maana gani. Yaani wewe ni kunikata tu, nikizungumza wewe ni kunikata tu. Kasema ungeniuliza namaanisha nini? Hakutaka hata kunisikia. Kasema hii kazi. Sasa baadaye tulikuwa wote Zimbabwe siku moja. Sasa kuna mengine mengi sitayasema. Tumetoka kwenye chuo chetu tuko Harare. Muda huu ni saa 9. Chuoni tumeondoka kabla hatujala chakula cha mchana ambacho kitatolewa saa 7 hadi saa 8. Muda huu saa 9. Tuko katikati ya jiji Harare. Tunaenda mahali pale ambapo kulikuwa wanatoa Biblia za bure, study Bibles za bure. Kwa hiyo tukaona tuko chuoni, ni fursa nzuri ya kuzipata. Tumekaribia ile sehemu, akasema Nasikia njaa inauma, afadhali turudi chuoni. Mimi umeisikia njaa inauma, afadhali turudi wapi? Chuoni. Mimi nikasema, mimi nifikiri ukasema kwamba tuwe njaa inauma tutafute mgahawa tupate chakula. Maana ukisema turudi chuoni sasa hivi saa 9 chakula wameshamaliza na hatukumwagiza mtu yeyote atuwekee chakula cha mchana. Kwa hiyo hata tukirudi sio jawabu. Akanikasirikia. Sasa nakaanza kunilaumu pale pale. Yaani wewe siku zote mimi kila nikisema unanikata tu. Nikawauliza wale wengine, jamani, nimekosea wapi? Tulikuwa watu wanne. Mimi sasa nilipoona wamenyamaza, nikasema moyoni, sasa hivi siendi kumwomba msamaha, ninafuka ujinga. Nikiendelea kumuomba msamaha kwa upuuzi wake, ataendelea kujiona yuko sahihi. Sitaki. Tumefika chuoni, anaendelea kunilaumu, na mimi nimesema simuombi msamaha. Akaniambia, wewe huduma hutaweza kufanya, maana maneno yako 99% ni sumu ya kufisha. Nikamwambia hivi, kama maneno yangu 99% ni sumu ya kufisha, wenzako wote wananivumilia isipokuwa wewe. Je, haikukupasa na wewe kunivumilia kama wale wengine wanaonivumilia? Maana ni wewe tu unayenilalamikia na wengine na maneno 99% wenzako wananivumilia. Je, haikukupasa na wewe kunivumilia mimi? Bado siko tayari kusema naomba msamaha, nilikataa. Mungu aliniambia nini? Nenda kamombe msamaha. Sasa ngoja nikupe kadi ya mwisho. Kadi ya mwisho. Akakosana na mama mmoja. Sijui alikosana nini, sijui alimtania nini. Akamsema kwa maneno ya kumchamba mabaya, na alikuwa ni chuoni na mume wake. Akaona kudhalilika sana. Akaja kulalamika kwetu kwamba kama ninyi wa Tanzania, yani hamtaniwi hata kidogo, tutaishije na nyinyi? Akawa anataka kupeleka kesi kwa mkuu wa chuo. Sasa hilo itatupa picha mbaya. Akawa amekuja kwenye chumba chetu, kwenye bweni letu. Tumekaa pale, mwenzangu akawa anamwambia, bwana tafadhali fanya jambo linalopaswa kutengeneza nini? Amani. Akasema, mimi Washona hawanitishi chochote, sijali mtu yoyote. Nikajiuliza, mtu gani asiyejali wakati mtu kaumia kwa ajili yake? Moyo nawaza, mbona mimi najali yeye akiumia mpaka namnyenyekea kumwomba msamaha? Hii tu nitengeneza amani. Yeye akasema hajali, ni mtu wa aina gani? Nikasema nini? Ngoja na mimi nimchangie kawazo kadogo. Kuongea kabla sijatamka A wala B, aliniambia nyamaza kimya, mnafiki mkubwa, sitaki ushauri wako. Alafu kwa umri mimi ni mkubwa kuliko yeye. Sikiliza, unadhani niliumia kiasi gani? Nilikuwa kwenye shule ya Mungu, atataka nijifunze kusamehe na kupenda. Anakuletea watu aina kama hiyo. Nikamwambia, wawezaje kuhukumu neno usiolisikia? Na kama hutaki kuongea na sisi, kwa nini unakuja kwenye chumba chetu? Alafu sikutaka kuongea nyingine, nikatoka kwenye chumba cha kwetu, nikafika kwenye main gate, kwenye lango kubwa la bweni. Nafika pale, sauti ndani nauliza, unaenda wapi? Unakwenda wapi?
Sema naondoka, natoka nje kwa sababu najisikia hasira. Rudi ukakae naye kwa amani. Niligeuka kama mtu aliyeloweshwa, amemwagiwa maji na nguo zake. Sina nguvu tena, narudi kukaa. Nimelazimishwa nikae na mtu ambaye singetaka kukaa naye. Baada ya hapo nikawa najiuliza, huyu jamaa hafai kusalimia, hafai yani sitakiwi na uhusiano wa aina yote. Nikifanya hivyo, matendo ya mwili ndio haya, faraka. Matendo ya mwili moja hapo nini? Faraka. Kwa hiyo na maana mimi nitakuwa niko kwenye faraka, nimefarakana huyu. Nafanyaje sasa? Sasa okay, tajua jinsi ya kuishi naye. Nikapiga magoti nikamwambia Mungu, naomba msamehe yule ndugu yangu, unisaidie na mimi uchungu uondoke. Ndani ya moyo wangu ilikuwa sijisikii kumsalimia. Nikawa najilazimisha kumsalimia. Nikawa natamani ningekuwa na pesa nimnunulie hata soda, nimpe kitu kizuri, wakati moyo haujisikii. Nikasema nitafanya tendo gani njema? Tukao kwenye chakula na wahi mimi kuchukua sahani na kuchukulia na yeye, asipange foleni, nampa. Nikafanya karibu na kisha angalau nitende wema mmoja kwake. Namchukulia chakula nampa. Na nilishukuru Mungu alikuwa anapokea. Nikaendelea karibu wiki nzima. Yule tuliokuwa naye aliyesikia vyote alishuhudia, anasema namshukuru Mungu kwa sababu naendelea kumpenda yule ndugu. Kashtuka kwamba kumbe kulikuwa na watu wanaitazama. Baada ya wiki moja ule uchungu ukaondoka. Nikajifunza huyu huruka yake nisimjibu chochote. Akiongea hoja yote akipuzi nisichangie chochote. Nikawa tu akisema asichangie, kumbe. Iko hivyo. Sawa sawa. Vizuri kabisa. Hey, baadaye akasema siku hizi Majaliwa amebadilika. Yaani aliposema hivyo nikasema aise, anafurahia namna ninavyomchukulia kwa unafiki fulani. Mimi sijabadilika chochote, niko yule yule, isipokuwa nimetafuta namna ya kumfanya ndugu yangu afurahi. Mungu alikuwa anataka kuumba badiliko kwangu. Na toka hapo moyo wangu ukawa na uwezo wa kuwamudu watu wenye chokochoko kama huyo. Najua kuchukulia nao. Bwana asifiwe sana. Wakati mmoja nilikuwa chuo cha Biblia Mbeya, kulikuwa na mtu anakorofisha wenzake. Nikaitwa kwenye kikao cha nidhamu, wewe na wewe uko kwenye genge fulani, kwa nini uko karibu na fulani? Nikamwambia mimi nina uwezo wa kuchukuliana watu ambao ninyi hamna uwezo wa kuchukulia nao. Kwa hiyo huyu kwa sababu ya tabia yake hana marafiki, kwa sababu hawako tayari kumchukulia, mimi na uwezo wa kumchukulia. Ndio maana uko karibu na mimi, maana napata faraja kwangu, maana mimi na uwezo kuchukulia naye. Kwa hiyo msifikiri niko kwenye hilo genge. Amina. Ninawaambia hivi, kuliishi neno la Mungu sio kitu chepesi. Iwe kutoa, anza nidhamu kwanza, anza kwenye zaka, toa zaka yako kwa kila hela. Kwenye jaribu kumpa Mungu nafasi, anza kujizoesha polepole, utakuta baadaye haikumi hela yako. Ujasiri na imani ya kwenye kutumika na pesa itaongezeka kwa kadri unaanza hatua kwa hatua. Hakuna neno jepesi, anza kulitenda na lazima likuumize kwanza. Utakuwa tayari kuuza kiwanja chako kumtolea Mungu akitaka? Bado mna shida? Niwaambie tena, Mungu hajawahi kuugua ugonjwa wa akili. Mungu hajawahi kuugua ugonjwa wa akili. Mwamini Mungu hajawahi kuugua ugonjwa wa akili wala haji kuugua siku yoyote.
Kwa hiyo kawaambia, uza gari lako, toa sadaka, mradi una hakika we kauze. Kauze, ni mzima, Mungu anajua atafanya nini. Unaweza ukakataa kuliuza, kesho hilo hilo likakuua. Sasa watu hawajauawa na magari yao wenyewe. Sasa akikwambia ukauze, hata asipokupa jingine akaokoa maisha yako kwa kumeliuza. Si afadhali hata usipate jingine, umepata uhai wako. Sawa tu. Hey, naongea na watu. Divai mpya, kiriba kipya. Tunamtaka Mungu na nguvu zake, lazima sisi tuwe viriba vipya. Misimamo ya zamani, misimamo ya kujihurumia iondoke kwetu. Eliya hakujihurumia, na ili Mungu aonekane, tuache kujihurumia. Mungu ndiye atakayetuhurumia. Ngoja nikwambie ya mwisho, alafu nikuache, alafu tuweze kuomba. Yaani kama unafikiaga Mungu anawazaga wewe kutoa tu, sio hivyo. Nikaenda miaka ya nyuma kabisa, nikaenda kutoa huduma Tanangozi. Wangapi wanafahamu Tanangozi? Siku ya safari ya kwanza nilipoenda nilipata funza moja, nirudi na funza moja. Nilipoenda safari ya pili nikapata funza wawili. Nikawa na hofu, safari ya tatu nitarudi na funza watatu. Ile safari imeenda, nikakuta kanisani kuna kijana mmoja ana suruali imejaa viraka vinaulizana, mwenzangu ulikuja lini? Nikamwangalia kijana, nampenda Mungu, tatizo hana suruali ya kufaa kuvaa mbele ya nyumba ya Mungu. Nikasema hapa lazima nimwachie suruali moja. Nilipokuwa niko nyumbani sasa, nimetoka kanisani na waza sasa suruali ipi nimpe. Mungu akaniuliza swali moja, je, utawavisha maskini wote walio katika ufalme wangu? Nikamwambia siwezi. Akaniambia huyu niachie mimi, usimpe chochote. Sikumpa ile swali, nilikuwa tayari kumpa, lakini Mungu ananiambia nisimpe, na nisimpe kwa sababu siwezi kusema mimi nitatatua tatizo la umaskini, na wale maskini walio nao ni wengi mno kuliko uwezo wangu. Kwa hiyo huyo nao naye nimwachie tu. Nikamwachia. Baada ya miezi kadhaa nikawa tena na safari ya kwenda kufanya huduma sehemu hiyo, kanisa lile lile. Nilipoingia, mtu wa kwanza kumtazama yule kijana ambaye Yesu aliniambia nimwachie, nimwone Yesu ametendea nini. Nikakuta amevaa vizuri, suruali haina kiraka hata kimoja. Nikamtukuza Mungu, wala sikumuita kumuuliza chochote, yale yalikuwa yanaendelea ndani yangu. Kwa hiyo Mungu ni mzima kwenye. Baadaye nikawa najiuliza, hivi kwa nini Mungu alinizuia nisimpe suruali? Nilikuja kuelewa Mungu alinipa nguo nyingi kwa sababu nilikuwa na msimu mgumu ambao nikiupitia kwa muda mrefu. Kwa hiyo Mungu alitangulia kunipa zile nguo zimtoshe kuvuka kipindi kigumu. Kwa hiyo alinizuia nisizigawe. Kwa hiyo Mungu ni mzima kwenye akili. Kwa hiyo Mungu kwa kuwa ni mzima kwenye akili, tusitie shaka maagizo yote hata kama ni magumu, kwa sababu yuko timamu. Hata tuacha tuadhirike, hata tuacha watoto wetu washindwe kusoma shule kwa sababu ile pesa ambayo ilikuwa ya kupeleka ada ametuambia tuitoe. Unaelewa? Mungu akidai pesa ya ada, mpe. Mpe. Halafu Atakuhakikisha atafanya nini, ila wewe ujue Mungu ni mzima kwenye kichwa chake. Kuna amen anasema mmoja tu. Haleluya! Wangapi wanasema nije nihubiri tena? Haleluya! Tunataka matendo makuu ya Mungu. Huu ndio mtaji. Huo ndio mtaji. Huo ndio mtaji. Huo ndio mtaji. Hebu tusimame tumwambie Bwana, mimi niko tayari kwa kiriba kipya, niko flexible. Njoo Mungu kwenye maisha yangu, nitakutumikia. Tena pesa usipitishe mahali pengine, pitisha kwangu, zitafanya kazi. Neema ipitishe kwangu, itafanya kazi. Usipitishe kwa mtu, anza na mimi kwanza. Kuna mambo mengine Mungu atakaga tu wa binafsi. Unajua Yakobo alipendwa kuliko Esau kwa sababu alikuwa na ubinafsi kwa mambo ya Mungu. Alitaka Mungu awe na yeye kwanza, wengine wafuate baadaye. Amina. Nataka ili tumombe. Nataka tumombe. Ili kanisa linataka watu ambao ni viriba vipya. Mjae Mungu, muwe watu wa tofauti. Mungu afanye kazi na ninyi. Miujiza mikuu itaanza kufanyika, lakini mtaji ni nyinyi. Mungu anataka watu, na Mungu anataka Mtwivila iwe ndio na wale watu watoke PHM ya Mtwivila, na wale watu wasiwe sisi, uwe ni wewe, uwe ni wewe, uwe ni wewe, uwe ni wewe, bila kujali una hali gani. Mungu aliyekuita anajua unamfaa, anajua unamfaa, anajua unamfaa, unamfaa. Uwe tajiri unamfaa, uwe maskini unamfaa, uwe na elimu unamfaa, uwe huna elimu unamfaa. Wewe mwambie Bwana, njoo, niko tayari kubadilika, niko tayari kutumika kwa hali na mali. Anza kuchukua umiliki, mimi ni mtumishi wako, niko tayari kwa kila kitu. Anza kunibadilisha, anza kunibadilisha, niko tayari kubadilika.